Kwa nini watu wanakuwa wavivu kuomba? Kwa sababu shetani anajua kuwa wewe ukiwa unaomba unakusanya nguvu za Mungu. Ndio maana shetani kabla ya kuteka kwanza huwa anakuja na kushika eneo kwanza la maombi, usiwe na nguvu ya kuomba. Ukishaona ulikuwa muombaji afu baadaye unakuwa mdhaifu, unajua kuna engo shetani anakutafuta. Sasa kama unataka uruhusu matokeo makubwa, hata watu wakikuona wakushangae au uone matokeo, wala uanze kuomba hata lisaa hili moja. Na ndivyo Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake ili watoke. Ngoja tusome andiko. Soma hapa Mathayo 26:41.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 40. Akawaambia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Yesu. Mathayo ngapi? 26:40, si ndio?
Ndio. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni.
Rudia tena mstari 26:40 Mathayo.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja
Akamwambia Petro, je, hamkuweza hata kukesha pamoja nami wala hata saa moja?
hata saa moja?
Sasa tunapozungumzia kina Petro, hao ni mitume ambao Yesu amewachagua. Ndio picha ambayo kanisa kwa inatengenezwa, ile kanisa la kwanza. Na Yesu anawajenga msingi katika maombi. Sasa ninachotaka kuona hapa, Yesu anawaambia wanafunzi wake, wakati ameenda na ameomba peke yake kule, anarudi anakuta wanafunzi wake wamelala, mitume wake wamelala, Mkristo amelala. Na Yesu akitegemea kuwa kupitia mitume watawakilisha jina lake na ishara kubwa zitatendeka kwao, lakini anakuta wamelala, hawawezi kuomba tena, macho mazito, usingizi. Petro, hamjaweza kukesha nami hata lisali moja tu. Kama unataka uone matokeo makubwa katika huduma yako, katika hatima yako, katika maisha yako, katika biashara yako, matokeo makubwa ya nguvu za Mungu ndani yako, walau jitahidi kuanza kuomba lisali moja na kuendelea. Nazungumza wale wanaotaka kuenda kiwango zaidi ya kiwango. Anza kuomba hata lisali moja tu na kuendelea. Mpendwa, kuja hapa sio kazi bure. Kuna watu wanatokea hapa Gongo la Mboto, Kibaha, Chalinze, akina Mwembe, Chalinze, kila mahali fulani fulani. Huko hapa hamna washirika wengi. Wewe unafikiri kinachokutoa kinakuvuta kule mpaka kuja hapa ni nini? Si nguvu ya Mungu imekuvuta umekuja hapa. Kinachosababisha upone kansa nini? Kinachosababisha umepona ugonjwa wa moyo ni nini? Si nguvu ya Mungu imekuponya. Itakujaje nguvu ya Mungu kama usipoweza kuomba? Omba hata lisali moja uone matokeo makubwa zaidi ya hayo. Nilipojua siri ya kuomba, nikianza kuomba, yaani masaa machache mimi ya kuomba, machache ni masaa matatu, ni machache. Na mimi wanategea kuomba kwangu ni usiku, sio mchana. Sababu najua mchana ninapilika nyingi na kazi. Usiku naomba ninavyotaka mimi. Nikichoka usingizi maji yako hapa. Lakini amina kwambia tuna control usingizi. Lakini kila unapoweza kutembea, ukiingia mahali fulani, wataona nukia nukia upako, hali ya hewa inachafuka. Aliyeingia na nguvu za Mungu, kunina nguvu ya Mungu, anaweza walau saa moja anamtafuta Yesu. Hebu jaribu uone, jaribu uone, anza kuomba. Anza, kuna mambo ambayo yalikuwa amesimama. Anza kuomba lisali moja, utakuja unishuhudie. Mchungaji, ulichonifundisha ni sahihi. Ni kweli kuna watu hapo mna picha, mnaonaga ukubwa. Kilala unaota vitu vikubwa. Unaonyesha vitu vikubwa. Na hakuna mtu anayebebesha vitu vikubwa kabla Mungu hajaanza kumwandaa hapa chini. Vitu vikubwa huwa vinaanza kugharamiwa kwanza huku chini. Yaani unakuta mtu anasukuma kuomba, asikii kutulia.
Roho wa Mungu anampa mzigo. Kwanza yeye mwenyewe ana kiu kwa sababu anaenda kwenye ukubwa. Sasa kwenye ukubwa huko utaendaje bila nguvu ya Mungu? Utaendaje? Tuko kwenye zama za uovu hizi, siku za mwisho hizi, utaendaje? Vijana wanasema utoboi hivi hivi. Una nguvu ya Mungu. Nafundisha mambo wako na nikodolea tu macho na niangalia tu. Basi walaopiga hata makofi kidogo nisi. Yaani walau lisali moja tu. Wewe anza kuchukulia hatua. Yaani kama unataka hivi kubwa, unataka atokee uliokuwa unayaona, anza kukusanya nguvu ya Mungu. Lisali moja kwa kadri unavyozidi kuomba, nguvu ya Mungu inakusanyika, inakaa, inajaa. Na kwamba ukitoka hapo kitu gani kitakuzuilia? Yaani kabla hujafika si madua nakaga kama namna hii, eh? Namna hii. Hebu aje mtu mmoja, kijana, kuja. Vincent, tulia pale. Hii hatima yake huyu. Bado kidogo itakuwa anyanyuke hapa. Si ndio? Sasa geuka huko. Itakuwa afanyeje? Anyanyuke hapa. Huyu anaitwa roho ya nini? Ya zuio. Huyu Mkristo muombaji, si ndio? Hapo baadaye anakuja analala kama kina Petro alivyolala. Anatajia anayoyaota huyu. Ndio kijana wangu anasema hivi, baba, mimi nataka nivae kiatu chako. Nikamwambia unaweza? Kwa kila siku nyumbani pale unakuta nafuta kiatu changu. Yaani hata nikirudi nataka nivue kabisa kiatu. Sasa sisi tutanipa ulemavu. Kiondoka ukienda shule. Sasa hatima yake ile pale. Inatakiwa na anaota kila siku kwenye ndoto. Nataka nije niwe mhubiri. Nataka vipofu wanaona, viziwi wanasikia, niwe mfanyabiashara mkubwa, niwe sijui mwenye viwanda. Na anaota ndoto kama Yusufu, anaona hatima yake kabla. Yaani kabla, na imekuja kutimia akiwa na miaka 30. Alikuwa bado kijana. Mpigeni makofi Yusufu. Hakuchelewa. Alipofikisha tu miaka 30 amesota miaka 13 hapo. Ilipofika tu miaka 30 anavishwa mkufu, pete, anakuwa waziri. Watu wote waliomzaa wanapiga magoti chini. Lakini haikuwa vyepesi. Hivi ninavyokufundisha alipita Yusufu. Huyu anaona picha za kila namna kwake. Kuna ukuu anaona ndani yake. Halafu ghafla amebaki vile vile hana nguvu. Na anavyoviota ndio vile kule. Kama biashara ile kule. Chochote ambacho unakionaga ndani yako wewe, kuna kitu nakitamani, unataka uwe, kuna ndoto mtu anaota hata kwa kuwaza tu. Kuna namna anataka awe. Hata usiku akilala anaota. Kwa mimi Yesu alivyokuwa ananiita, nilitokea kwanza picha kwa, lakini hata kwenye ndoto nilikuwa naona tu naombea watu. Na sasa naweza katembea hivi na ubiri, afu mimi naona watu hapo juu na wengine hapo chini. Kwa nilianza kuombea watu ulimwengu wa roho wanafunguliwa kabla ya leo. Nishaanza kuona hatima hiyo mbele. Sasa huyu hapa analegea kiroho, hana nguvu za Mungu, sio muombaji, hawezi kuomba na anataka afike hapo. Akienda pale kuna zuia, akienda pale hawezi kwenda, atajigonga pale, anarudi nyuma. Anarudi zake nyuma. Sasa atachukuaje hatima? Hana nguvu. Anakuja tena mvivu kuomba neno la Mungu hataki, yupo kawaida tu. Hivi. Mambo yenyewe ya kulala unasema hivi, Mungu nilinde kama jana, basi unalala kitandani. Unaenda pale basi. Hao wakina Mungu nilinde kama jana. Anaenda pale anagonga tu. Anategemea atafika wapi? Hivi unafikiri maisha ya Wapentekosti huwa inakuwaga ni vita sana. Kutoboa sio rahisi. Ushindi huko mezani. Tofauti na watu wa nje kule watapigwa vita nini? Wakati wamekuwa wa kwao. Wao wanafanikiwa tu chochote kwa sababu wamekuwa kwao, lakini wewe watazuia ili kwamba tu ushindwe kumwabudu Mungu kwa hali unayopitia, ili uwe mfasi wao. Kufikia hatima yako si vyepesi. Unanisikiliza vizuri? Ngoja nimalizie tu mfano huu kwa sababu muda umeisha. Ningetamani utaje point zote, nitaishia hapo. Anaenda pale hana nguvu, anafanyaje? Anarudi nyuma.
Nguvu. Ndivyo mlivyo, kuna roho inawazuia, inawachelewesha, imekaa pale katikati. Huwezi kwenda bila kuwa na nguvu ya Mungu. Anaenda anadunda, anarudi nyuma. Haya, kama ulikuwa na miaka 27 unaenda hivi tayari 30 imeshafika. Ushituki baada ya kuomba nguvu za Mungu, ushituki, anaenda tena mara 35. Ashituki, anarudi nyuma tena. Ashituki baada ya kuanza kuomba kutafuta nguvu za Mungu. Kama leo sasa amesikia neno sasa. Walau anza hata kuomba lisali moja, chukue watu. Oh. Baadaye naanza kwa nini hujui kuomba? Ni ishara hizi ndio. Naomba nguvu zako. Naomba nguvu zako. Yesu, naomba nguvu zako. Nimechoka kutembea nikiwa kideli kideli mimi. Naomba nguvu zako. Nimechoka kuoneonewa na shetani. Naomba nguvu zako. Nimechoka kukaa hapa chini. Naomba nguvu zako, Yesu. Nguvu zako Yesu zijae ndani. Yaani kwa tunavyozidi kuomba, nguvu za Mungu zinajaa, zinajaa. Kukijaa nguvu. Akiondoka hapa sasa na nguvu ya Mungu, ataenda kupush pale, zuia inaondoka, anaenda kuchukua hatima yake. Angalia sasa. Shike sasa hatima wako wewe vipi? Wewe unafikiri kilichomsaidia mpaka pale anaenda nini? Sema nguvu ya Mungu nini? Maombi yamesababisha awe na nguvu ya nani? Unajua kweli sipati picha, yani nyinyi ndio mkao duniani nyinyi. Unaelewa maana namna hiyo? Namna hiyo. Sasa hebu fikiria kwa kweli. Wewe mwenye maombi, Mungu nilinde kama jana. Hivi kweli sio kama utatoka lini? Kuna watu wajuzi, wana ubunifu. Tukitengeneza hivi, tunatengeneza hivi, tunaweza kwenda hivi. Yaani kabisa kabisa yani. Lakini ghafla kuna kitu Mungu kinachomzuia. Kwa nini? Kwa sababu hana nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sio muombaji. Mimi sikufundishi tu kufunguliwa na kupokea muujiza, na kufundisha na password ya wewe ukifika nyumbani unaweza ukatumia ukafungua na ndugu yako. Sema amina kama uko hapo. Sema amina kama uko hapo. Kama umenielewa leo, basi wewe utakuwa kawaida. Unajua utachukua hatua hiyo. Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu kwanza, mwanzilishi wa kuomba ni Yesu mwenyewe. Alikuwa na nguvu nyingi, na hizo nguvu zilikuwa zinapatikana. Siri yake ilikuwa ni maombi. Wewe unataka useme na huku waliopindua ulimwengu na huku nako wamefika, wakati sio muombaji, huna nguvu ya Mungu.